Ripoti zinaarifu kuwa Urusi imeishambulia kwa makombora miji kadhaa nchini Ukraine mapema leo na kusababisha vifo vya angalau watu 12 katika mashambulizi ya kwanza makubwa ya angani katika kipindi cha karibu miezi miwili. Mashambulizi hayo yaliyofanywa wakati watu wakiwa bado wamelala yametokea huku Ukraine ikiwa inajiandaa kufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi kujaribu kuyarudisha tena katika himaya yake maeneo yaliyotekwa na Urusi. Kulingana na gavana katika mji wa kati wa Uman, watu 10 wameuawa wakiwemo watoto wawili na wengine 9 kupelekwa hospitali baada ya mashambulizi kufanywa mjini humo. Maafisa wa zimamoto wameonekana wakipambana kuuzima moto mkubwa uliozuka katika ghorofa ya juu ya jengo moja la makazi ya watu mjini humo baada ya kushambuliwa na kombora. Jeshi la Ukraine limesema limezuia makombora 21 kati ya 23 yaliyorushwa na Urusi. Lengo la Urusi bado halijabainika katika mashambulizi hayo ya mapema leo.
Mapema leo kulishuhudiwa mkururo wa mashambulizi ya makombora na ya ndege zisizotumia rubani katika maeneo mbalimbali Ukraine, ambayo kulingana na Kiev ni makubwa zaidi kushuhudiwa, ambayo pia yalilenga jengo la makazi ya watu. Haya yanafanyika siku moja baada ya viongozi wa Ukraine na China kuzungumza kwa simu, huku Xi Jinping akiendelea kusisitiza msimamo wa China kwamba inataka amani kwa njia ya mazungumzo. Kiev, ambayo ni miongoni mwa maeneo yaliyolengwa katika mashambulizi ya mapema leo, haijakabiliwa na kadhia kama hiyo kwa zaidi ya siku 50. Waziri wa mambo ya ndani Igor Klimenko amesema mashambulizi katika mji wa Uman kusini mwa Kiev yamewaua watu 10, huku meya wa mji wa Dnipro Boris Filatov akiripoti watu wawili kuuawa. Ukraine imesema ilifanikiwa kuyadungua makombora 21 kati ya 23 ya Urusi pamoja na ndege zake mbili zisizotumia rubani usiku wa kuamkia jana. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba ameandika kupitia ukurasa wa Twitter kwamba hivi ndivyo Urusi inavyojibu miito yote ya kupatikana kwa amani kwa kuwashambulia raia wakiwa wamelala, na miongoni mwao ni mtoto wa miaka 2. Rais Volodymyr Zelensky amelaani vikali mashambulizi haya ya karibuni na kuapa kujibu kile alichokiita ugaidi wa Urusi, wakati mapigano makali yakishuhudiwa zaidi katika eneo la mashariki mwa taifa hilo ambako wanajeshi wanakabiliana ili kudhibiti mji wa Bakhmut ambao kwa sasa unaonekana kama mahame baada ya kuharibiwa vibaya. Haya yanajitokeza wakati marais wa Jamhuri ya Czech Petr Pavel na mwenzake wa Slovakia Zuzana Čaputová wakizuru Kiev hii leo. Wakuu hao wawili wanatarajiwa kufanya mazungumzo na Rais Zelensky na shughuli nyingine mbalimbali. Rais Petr wa Czech mapema leo aliyatembelea maeneo ya mji wa Bucha ambayo ni pamoja na kanisa la Mtakatifu Andrea ambako kuna picha za wahanga wa kivita pamoja na eneo jirani ambako raia wa Ukraine waliuawa na kuzikwa na wanajeshi wa Urusi.
Děkuju a velký obdiv
Asanteni na ninawapongeza sana kwa ujasiri na maamuzi mliyoyachukua ya kujitetea tangu mwanzo na bado mnajitetea hadi leo.
odvahu bránili a bráníte dodnes.
Marais hawa ni miongoni mwa wanasiasa wanaoiunga mkono kikamilifu Ukraine.